Majina yangu naitwa Charles Kazungu Mabeyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Tulikuwa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yetu, na baada ya kumaliza kukabidhi halmashauri ya Buchosa, nikaona ni vyema nije kuona banda letu la halmashauri ya wilaya ya Geita ili niweze kuwatia chachu na kuwatia moyo vikundi ambavyo wamekuja kwenye banda letu la halmashauri ya wilaya ya Geita. Tunazo bidhaa mbalimbali, tuna vikundi mbalimbali ambavyo tuliviwezesha kama halmashauri kabla ya mikopo ya 10% haijasimamishwa na waziri mkuu. Kwa mfano kama kikundi cha mama na mama wanahusika na kilimo cha mihogo, wanatoka Butundwe, lakini tuliwawezesha kuwanunulia mashine ya ajili kuchakata unga, na ndio maana unga wao unaouona hapo leo wana unga mzuri sana. Kwa hiyo nimekuja kuangalia matokeo na mafanikio yale ambayo tunawawezesha wakina mama. Tunavyo vikundi vingi. Tuna kikundi cha dagaa kutoka Nkome, tuna kikundi cha wine kutoka Igate. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wao nimeona nije ili niweze kuungana nao katika maonyesho haya kwa sababu nilikuwa sijafika.
Hongereni sana kwa sababu mnaonekana kwamba mnafanya vizuri katika kuwawezesha wakina mama na vijana katika halmashauri. Labda tangu Mama Samia aingie madarakani, ambaye pia amekuwa akitoa support kubwa katika kuwawezesha vijana na kina mama. Ni msukumo upi sasa ambao umekuja umewaongezea kasi na unaweza ukazungumzia nini juu ya support ambayo Mama Samia anaitoa katika wilaya yenu?
Kwanza mwandishi wa habari ni kushukuru Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Geita imefanya mambo makubwa sana. Wakati anaingia madarakani tulikuwa na sekondari 49. Sasa hivi tuna sekondari 76 kwenye halmashauri yetu. Tumeongeza sekondari mpya 29 kutokana na fedha zinazotoka serikali kuu inayoongozwa na mama yetu serikali. Tuna mambo mengi ya kujivunia kwa mama yetu Samia Suluhu ambayo ameyafanya kwenye halmashauri yetu ya wilaya. Tumefanya mambo makubwa sana. Hata jana Mwenge wa Uhuru umejiridhisha na umedhihirisha mambo makubwa ambayo yamefanywa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Geita na serikali ya awamu ya sita.
Halmashauri ya wilaya Geita ina nafasi au fursa nyingi za kiuchumi. Unadhani vijana na wakina mama kupitia 10% ambayo inatolewa na serikali na kupitia mfumo mzuri ambao nyinyi kama viongozi mmeweka, wanachangamkia vipi fursa hizi ili kuzitumia katika kuondokana na umaskini, kuongeza kipato, lakini kuongeza pato la halmashauri kwa ujumla?
Halmashauri yetu ya wilaya ya Geita ina fursa nyingi, lakini kupitia 10% ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kusaidia makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, tuna wanufaika wengi sana. Tuna vikundi vya kina mama ambavyo sasa hivi vinachakata mchele grade 1, vinasafirisha kwenda nchi za nje. Lakini tuna wakina mama wanaosafirisha dagaa. Tuna wakina mama walio na kiwanda cha vinywaji. Tuna mambo mengi, lakini unapoizungumzia Geita ya dhahabu, unaizungumzia halmashauri ya wilaya ya Geita. Ndicho kwenye kiini na kitofu cha madini ya dhahabu kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Geita. Tunajivunia kuwa na halmashauri yenye fursa nyingi, yenye mambo makubwa. Matarajio yetu sisi ni kuendelea kusimamia, kuendelea kuwaelimisha wananchi wetu ili waweze kunufaika na fursa zilizoko kwenye halmashauri yao.
Labda mpaka sasa hivi kama rekodi utakuwa nazo karibu, halmashauri kama halmashauri mnaingiza mapato kiasi gani labda kwa mwaka?
Halmashauri ya wilaya ya Geita wakati anaingia Mama Samia tulikuwa tunakusanya bilioni 4.3. Leo ninapoongea tunakwenda kwenye bilioni 8 mapato ya ndani. Kwa hiyo kulingana na fedha ambazo zinakuja kutoka serikali kuu zimeongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato. Tumeongeza vyanzo vya mapato na ndio maana tumefikia kwenye bajeti ya bilioni 8 mwaka huu.